Leo taasisi ya Ahmadiyya imenithibitisha kwamba sasa tumebadilika, na sisi sasa tunaweza kutafuta ardhi nzuri kubwa ya nafasi ya kufanya mambo mengi ikiwemo na utoaji wa huduma za jamii. Hongereni sana na jambo hili tuendelee nalo. Mmepata ardhi ya ekari 40 nzuri kwa kufanya mambo yote. Mtajenga msikiti hapa, mtajenga kumbi hapa, mtajenga shule hapa, mtajenga zahanati ambazo tayari mmeshajenga. Hayo ndio mambo muhimu tunayotaka sasa Waislamu tubadilike, na sisi tuombe ardhi ya kutosha. Halmashauri zipo, iko kwa ajili yetu. Twende tukawaambie tunaomba ardhi ya ukubwa fulani, kama maeneo yapo tutapata, na tukienda basi tupapokee kama tulivyopokea hapa. Ninazo taarifa kuwa jumuiya yenu ya Waislamu wa Ahmadiyya imekuwepo hapa nchini kwa zaidi ya miaka 80 kutoka mwaka 1934 ilisajiliwa kwa mara ya kwanza, na kwamba katika muda huo wote ninyi kama waumini wa jumuiya hiyo mmekuwa mkionyesha mfano mzuri wa upendo katika kudumisha amani hapa nchini. Katika kuleta amani na upendo, tuna jukumu moja kubwa sana la kuvumiliana kidini na itikadi nyingine nyingine, ili mradi tuko wamoja. Kuvumiliana na kuheshimiana miongoni mwa wanadini na waumini wa imani mbalimbali ni muhimu sana na ni lazima. Ulazima huu katika kujenga dunia ya amani ndio hasa malengo yetu. Tunapokuja kuzungumza dunia, nyie wote ni mashahidi. Amiri wetu na mtabiri mkuu ni Mtanzania, na mnaona Watanzania wenzetu wako pale ambao kidogo wako tofauti na sisi, lakini wote ni Watanzania na tuko sote duniani. Lazima tushikamane, na tukijenga upendo ndio unakwenda kuimarisha amani yetu. Sera jumuiya yenu kama jumuiya ya kidini duniani kote ni kutojiingiza katika masuala ya kisiasa ya nchi yoyote ile, na shehe wetu mtangulizi amesema sisi hatujihusishi na mambo ya kisiasa, hapa ni dini tu, endeleeni hivyo hivyo. Na mimi naweza kusema muendelee kuepusha wale wote wanataka kuingiza humu mambo ya siasa, haina tija kwetu kama Ahmadiyya. Tutangaze dini, tuhubiri amani na upendo. Yes, mnaona hapa vijana wadogo, wakati, wazee, tuko pamoja. Kila mmoja yuko hapa ana uhuru wake na ana uhakika amekuja na atarudi. Kwa hiyo tuendelee na hayo. Sera yenu hii ya kushughulikia masuala ya dini bila kuchanganya na siasa ni muhimu sana kwa ajili ya kuepusha miingiliano, mvurugano, mitafaruku kati ya dini na siasa. Hongereni sana. Na bila shaka nyote mnafahamu kuwa serikali yetu ya Tanzania haina dini, kwa maana ya haifungamani na dini moja na kuacha dini nyingine, ndio maana yake. Tunaposema serikali hii haina dini, maana yake haijaitukuza moja tu, wengine wakaachwa. Wote, dini zote ni zetu, na kila mmoja ana uhuru wa kwenda kwenye dini anayoamini, akienda atadumisha amani zaidi. Sisi huku serikalini tumeweka vigezo, ukifikia ngazi fulani tutakuwa tunakupa ruzuku ili uweze kutoa huduma ile kwa ukaribu zaidi. Msihofu, mtu ukifika ngazi hizo semeni, na sisi tutashirikiana nanyi. Lakini kwa sasa tunaheshimu sana mchango wenu, endeleeni, jengeni shule nyingi tu, jenga zahanati, vituo vya afya, mpaka hospitali kubwa. Endeleeni kutusaidia kupata maji. Maji sasa ni tatizo, mpaka rais wetu ameanzisha kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani, yenye maana ya kumwezesha mwananchi kwenye kijiji chake kupata maji kwa ukaribu.
Ndio maana yake. Na sasa tumejaribu kuweka bajeti, lakini bado haitoshi. Mahitaji ya maji ni makubwa.